Na mtazamaji wa Kidanistars, karibu katika Kidani Sports hii leo, ikipewa nguvu kubwa kabisa na Vodacom ambao wanakuambia kila wiki ndani ya wiki 10 wakala wa M-Pesa anaishindia shilingi milioni 1, na kila shilingi 10,000 unayotumia kwenye mwamala kuweka au kutoa pesa inakupa nafasi point 1 ya draw za kila wiki. Unachotakiwa kufanya ni kutumia vyema kabisa laini yako ya Vodacom kwa manunuzi kabambe kwa njia ya mwamala rahisi kabisa wa M-Pesa kwa kununua bidhaa, matumizi ya umeme na hata vifurushi kabambe vya muda maongezi kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama reli, kisha unafuata maelekezo. Ama kwa hakika pesa ni M-Pesa, yajayo yanafurahisha. Afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara amefunguka na kuwataka mashabiki wa timu hiyo kuwa waelewa na wavumilivu pale timu hiyo inapopata matokeo mabaya, kwani ni jambo la kawaida katika mchezo wa soka. Manara amefunguka hayo baada ya baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba kumkosoa kocha Masoud Djuma kwa kuwatumia wachezaji waliosajiliwa katika timu hiyo pamoja na wale ambao hawakupata nafasi ya kucheza katika msimu uliopita. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Manara aliandika kwamba kabla ya Kagame Cup tuliitisha press conference na kueleza Watanzania kikosi kitakachotumika na kwa nini kuna wachezaji hawatatumika. Tuliwaeleza pia faida za kuwatumia wachezaji wengine hususan wale wapya na ambao hawakupata playing times ndefu last season. Sote tunakumbuka zile lawama za baadhi ya wachezaji kutocheza. Leo tumeona faida yake. Yupo mtu atataka Kazimoto aachwe au Rashidi Juma asiwemo katika timu. Kuna faida kubwa ya uamuzi waliofanya technical bench na hakika utalipa. Najua baadhi yenu ni ngumu kuelewa, ila kupanga ni kuchagua, na chaguo lao ndio uamuzi sahihi ambao soon mtapongeza. Lakini kumbuka, msisahau tulifungwa na Kagera Sukari tukiwa na furu mziki. That is the football. Tungeweza kuwa nao wote, labda hata finali tusingefika. Please tujitahidi kuelewa mpira kabla ya kushabikia. Aliandika Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram akitoa mfafanuzi juu ya lawama ambazo mashabiki wanaitupia timu hiyo ya Simba. Simba ambayo ilikubali kichapo cha bao 2-1 dhidi ya Azam katika mchezo wa finali CECAFA Kagame Cup uliopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa Kidanistars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidanistars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana na kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidanistars.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.